Na kwa jina la Yesu Kristo na kata hiyo minyororo iliyokufunga kuanzia leo, ukaachiliwe huru, ukatoke katika jina la Yesu. Mwezi wa 9, mwezi wa kuzaa, ukazaliwe upya, ukaanze upya. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kila minyororo iliyokufunga kwenye uchumi wako, mateso ya kila namna, ninayachilia in Jesus mighty name. Hallelujah. Yule kaka hawezi kuandika, hawezi kutuma application, kutuma vyeti vyake ili ahame kwenye ambako kampuni ambayo hajalipwa miezi 6. Yuko tu pale, yuko tu hapo, ananyanyaswa, amefungwa rama yando, yuko anapata shida. Nikamwambia tunaye Mungu wetu ambaye ni moto lao, na akuzingire kwa ukuta wa moto, na akutangulie mbele yako kama moto lao, na akatembee mbele yako na akusaidie. Tukakata kamba za uovu, tukafuta kila maneno yaliyotamkwa juu yake kwa damu ya Yesu. Oh, hakuniambia, lakini hawakupita muda mwingi nikamwona yuko bungeni. Hawakupita muda mwingi nikamwona yuko anapanda ndege, na yeye aliyekuwa anatumwa kukata tiketi ya ndege, na yeye anapanda ndege. Kwa nini? Kwa sababu viko vifungo ambavyo ukiwa mtendakazi mzuri ofisini na hauna maombi, watu wanakuteka akili yako, unakuwa huwezi ukaona nje ya hapo. Hulipwi, maisha hayaendi, hela unapata hujui unachofanyia, yani uko tu pale, umekuwa msukule. Umekuwa msukule. Uko tu pale, huwezi ukatoka. Lakini nakwambia tunapomaliza mwezi wa 8 na kuingia mwezi wa 9, nasikia sauti ya mvua tele. Nasikia sauti ya mvua tele. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kamba za mauti, kila kamba, kila minyororo, kila namna yote ya kufungwa, kila namna yote ya kuteseka, vilivyokufunga kwenye maisha yako havitakaa daima, havitaendelea kukaa. Bwana anakutoa kwenye mateso yako. Na kama uko mtu wa namna hii ambaye unajua kabisa unalipa